Twende bana, muda wangu ushaisha na robo hii, tufike kwenye kituo. Kwa hiyo ni hukmu, khitabullah ni maelekezo ya Allah almutaalliqu biaf'ali almukallafina, maelekezo yanayohusiana na matendo ya wabebeshwa majukumu. Mukallaf ni mtu mwenye kubebeshwa majukumu ya sharia. Kuna mukallaf wa ghairu mukallaf. Sio kila Muislamu ni mukallaf. Aweza kuwa mtu tena Muislamu lakini asiwe mukallaf, asiwe mwenye kubebeshwa majukumu ya kisheria. Na neno mukallaf tumefundishwa mpaka kwenye vitabu vya msingi akina Mabadiul Fiqhiyya. Mukallaf ni mtu gani? Albalighu alaqilu, ni mtu ambaye amebaleghe na yuko timamu. Akiwa kabale, akili haiko barabara, si ndio? Huyu hawezi kuitwa nani? Mukallaf. Akiwa ana akili nzuri hajabaleghe, huyu sio nani? Kwa hiyo nini hukumu katika sharia? Ni khitabullah. Ukisikia hukumu ni maelekezo ya Allah almutaalliqu, maelekezo yanayofungamana yanayohusiana biafali lmukallafina, na mafanyo na matendo ya nani? Wabebeshwa majukumu. Sheria imekutaka hili lazima ufanye, ili kufanya ni sunna, ili kufanya ni karaha, ili kufanya ni haramu, si ndio hivi? Na hili kufanya ni mubah, tutaeleza huko mbele. Anasema sawa, ni sawa tu, itabaki kuitwa hukmu. Kana talaba fi'lin, kana talaba fi'lin. Maelekezo haya yalikuwa yanatutaka kufanya, kalwajibi wal mandub, kama vile wajibu na sunna. Wajibu na sunna tunatakiwa nini? Tufanye. Ili ni wajibu, manake tunalazimishwa tufanye. Ili ni sunna, tunatakiwa nini? Tufanye. Au talaba kaffin, au tulitakiwa tuache, kalharamu wal makruhi, kalharami wal makruhi, kalharami wal makruhi, mfano haramu na makruhi. Haya tumetakiwa nini? Tuache. Au kana fihi takhyirun, au palikuwa na kuhiarishwa ndani yake, kal ibaha, kama vile ibaha. Ibaha manake tunakhiarishwa, ukitaka fanya, yani kama we kuvaa miwani hali ya kuwa huna matatizo ya macho, si ndio? Simu yako ina saa, lakini ukaamua kuvaa tena na nini? Na saa. Maanake kama ilikuwa shida kuujua muda, utaujua kupitia simu, ukavaa na nini? Na saa. Ni mubaha, ukitaka vaa, utaki. Isipokuwa hii mubaha ya kuvaa saa unaweza ukaipatia thawabu nayo, endapo utavaa kwamba ukaongeza na sunna. Mimi navaa mkono wa kulia, nafatisha Mtume mazuri yote alikuwa anayapenda kufanya upande gani? Wa kulia. Sio tena unavaa saa mkono wa kushoto, sio haramu, lakini usije ukamtukana mtu, mwangalie Muislamu mzima anavaa saa mkono wa kushoto, dunia imekwisha. Shekhe, mubaha. Jamani, naeleweka kidogo? Wa qauluhu walqadaya, na aliposema neno kwenye anwani walqadaya, alqadaya jamu qadiyatin, ni jamu ya neno qadhiya. Walqadhiya qaulun, ukisikia qadhiya tukio. Na wakati mwingine neno qadhiya linatumika kwa maana ya kesi. Tunapokwenda katika mambo ya mahakamani, qadhiya ni nini hiyo? Kesi. Kwa hiyo alqadhiya ni tukio. Kuna zile tunaita mustalahatul fununi. Muda ushakwenda, dakika zimezidi, si tunamalizia na robo na dakika 10. Sasa tunafurusha hapo, tutaki kueleza zaidi. Walqadhiya, tunaposema qadhiya, qaulun ni neno, yuqalu liqailihi, huambiwa aliyesema neno hilo, biannahu sadiqun fihi au kadhibu. Tukio.
Kwa hiyo kuna mtu anaeleza tukio, si ndio hivyo eh? Alieleza tukio, ima tunamwambia kasema kweli ama itakuwa kaongopa, kwa sababu si tukio limetokea, anafanyaje? Yani kana kwamba tunakusudia alkhabaru, qadhiya ndio asili yake. Hilo ni tukio. Kwa inawezekana mtu akalieleza hilo tukio ikawa ni kweli na inawezekana ikawa si kweli. Lakini tunapokwenda katika masala ya mahakama, tunaposema neno qadhiya tunakusudia kesi. Wanasheria wanaposema katika upande wa fiqh qadaya muasira au muasara, inatumika hiyo eh? Muasira maana yake ni matukio ya sasa, ni qadaya muasara, ndiyo qadaya taria katika sharia. Hayakuwepo wakati wa Mtume wala wakati wa salafu, matukio yenye kuibuka nini hivi sasa. Wallahu aalam. Kwa muda wetu tumeongeza dakika, mtanuia radhi. Haya, karibuni matatu kama yapo, kama hamna tufanye dua. Naam Imam. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Kwa darasa lakini Sheikh katika kusoma hapo hadithi ya Mtume kwamba ametuhimiza tuoe wanawake ambao wenye kizazi. Sasa mimi nitamjuaje huyu wa huyu katika watoto?
Swali la mwenzetu anasema hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam imetuelekeza tuwe wanawake wenye sifa ya kizazi. Mimi namjuaje mwanamke huyu na naenda kumchumbia na kizazi? Si ndio swali Imam? Vizuri. Wanasema walikulli far'in aslun, walikulli far'in aslun, kila tawi lina shina lake, kila tawi lina nini? Ulama walichoeleza hapo, mwanamke kutokea kinyume, hilo linakuwa nje ya uwezo wako. Mwanamke kumjua ana kizazi hana kizazi ni kuangalia kwenye asili yao, huyu ana kwao. Na hata tunapozungumza kumwangalia mwanamke kitabia ni kuangalia kwenye shina lake, hawa kwao. Hata ile maharul mithli nayo ni kuangalia kule kwao, sababu maharul mithli ina sura kama tatu: usaria, mahalia, daulia. Huko tusiende. Kwa hiyo kuangalia, unaangalia hawa kwenye asili yao, na ndiyo maana hata wafugaji ufika wakati anakwenda mahala anasema apewe au anaenda kununua dume la mbegu. Tunawezaje kugundua hayo kwenye mifugo tushindwa kwenye watu? Maanake siliona kwamba hii mbegu nzuri, yani mtu analinunua koo hilo analiweka kwenye banda lake, hilo koo kazi yake yeye kushughulika tu, linatia ujauzito tu hilo koo. Wakitoka makuchi, ukichukua kuku toleo la mwisho shida. Na hivyo hivyo kwenye mbuzi, kondoo, ng'ombe. Kwa hiyo hapo imamu ni kurejea kwenye asili yake, ubabani kwake na umamani kwake. Kama unavyosema ile familia mimi nitaiweza ile, kwa sababu huendi kuoa familia, unamuoa huyu binti, lakini umeangalia kwenye shina lake, wakorofi hatari hao. Mwanamke mzuri eh? Haya, umenielewa imamu?
Sahihi, lakini nataka kuongezea hapo. Sasa kuna vyombo vya kitaalamu kuwapima watu. Je, inaruhusu? Hiyo zamani tu maelezo hii. Kwa sasa dunia leo toka nazo.
Kumwangalia mayai yanayo maana Ma sabakana bihi muslimun, ili hapana, ili tafsiri yake linaweza kusababisha Kutoa tangazo, jamani, mwanamke huyu asiolewe. Kwa hiyo hilo litatuletea shida, litaingia katika la dharara wala dhirar. Naam, swali lingine. Basi maswali hamna leo, watu wameelewa sana. Au somo ghadi. Allahumma rabbana allimna ma la na'lam wa fahhimna ma la nafham innaka antal a'azzul akram. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma, fahma an-nabiyina wa fasahata al-mursalin wa ibrata al-muttaqin wa ilhama malaikatika al-muqarrabin. Ya rabbi hadha ad-darsu laka farhamna bihi wa tajawaz amma kana minna innaka ta'lamu wa la na'lamu wa anta 'allamul ghuyub. Waghfir allahumma lana wa li abaina ummahatina ajdadina jaddatina wa a'mamina wa ammatina wa mashayikhina wa mashayikh mashayikhina anta ta'lamu bi asma'ihim wa ansabihim wa hawashihim min an-nasab wad-din wa amitna ala qawli la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu nabina Muhammadin wa alihi sahbihi Muhammad. Sababu watu wana mambo yao, tunasisitiza leo tumechelewa siku ya kwanza. Darsa inakwisha saa 8:15. Darsa yetu itakuwa inaisha saa ngapi? Saa 8:15. Hata tukipata mistari mitatu kwa time. Na wale ambao kupata kopi kesho wataletewa inshallah. Wale ambao wamekosa wataletewa kesho. Lakini wasomaji, ukijiona we mtazamaji, ningekushauri karatasi mpe mwingine aitumie kuliko ukikaa nayo. Siku ukijaliwa ukipata pesa 25,000, 30,000 utaenda kununua kitabu hiki. Japokuwa ni hadimu kidogo. Si tumetafuta mpaka Mombasa tuagize, tumekosa. Tumevipata Pemba bei yake 30,000. Wakati sisi tumenunua 15,000 sio 18. Walonunua wakati tunavisoma pale nyumbani. Lakini mimi nilinunua 5,000.